أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. صدق الله العلي العظيم. Kwenye kikao chetu hiki cha tisa katika mlolongo wa vikao vya tafsiri ya Qur'ani tukufu Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu ametupa taufiki leo kuweza kufikia aya ya 70, na kikao chetu cha tisa cha leo tutaondokea aya ya 71 Baqara mpaka aya ya 80. Na kama kawaida yetu, mwanzo tunaanza kwanza kwa kuzifanyia tarjama aya hizo 10, na baada ya tarjama tunaanza sasa kuzisherehesha na kujaribu kuzibainisha kwa kadiri ya muda utakavyoturuhusu. Tukianza na tarjama aya ya 71 Suratul Baqara, aya ya 71 Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu anasema qala innahu yaqul, akasema hakika yeye anasema. Qal, akasema Nabii Musa alayhi salam, innahu yaqul, hakika yeye Mwenyezi Mungu anasema, hakika yeye Mwenyezi Mungu anawaambieni, innaha baqaratun, hakika huyo ni ng'ombe. Innaha baqaratun, hakika huyo mnaitakikana kumchinja ni ng'ombe ambaye la dhalulun tuthiru al-ard, hakudhalilishwa kuilima ardhi. La dhalulun tuthiru al-ard, Hajatiwa kazini kuilima ardhi, hajatumika kwa ajili ya kulimia. Wala tasqil hartha, wala kumwagia mimea. Wala tasqil hartha, wala hatumiki kumwagia mimea. Musallamatun, amesalimika. Musallamatun, safi kabisa rangi yake. La shiyata fiha, hana baka. La shiyata fiha, hana kipaku, hana doa. La shiyata fiha, hana kibaka. Qalu, wakasema, alana ji'ta bilhaq, hivi sasa umetujia na haki. Alana ji'ta bilhaq, hivi sasa umetujia na neno la kweli. Fadhabahuha, wakamchinja. Fadhabahuha, wakamchinja ng'ombe huyo. Wama kadu yafalun, na hawakukurubia kulifanya hilo. Wama kadu yafalun, na walikuwa mbali na kufanya hilo. Wa idh qultum ya Musa, wa idh qultum, na pindi mliposema, wa afwan, wa idh qataltum nafsa, na kumbuka wakati mlipoiua nafsi, fadara'atum fiha, mkakhtalifiana ndani yake. Wa idh qataltum nafsa, na kumbuka wakati mlipomuua mtu, fadara'atum fiha, mkakhtalifiana ndani yake, mkakhtalifiana kuhusu aliyemuua, nani kamuua. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kutoa yale mliyokuwa mnayaficha. Wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun, basi akayatoa, akajulikana huyo aliyemuua. Wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kutoa yale mliyokuwa mnayaficha. Faqulna dhribuhu biba'dhiha, tukasema mpigeni kwa baadhi yake. Faqulna dhribuhu biba'dhiha, tukatoa maelekezo kwamba mpigeni huyo aliyekufa kwa baadhi yake. Kadhalika yuhyi llahu lmauta, kama hivyo anawahuyisha Mwenyezi Mungu waliokufa. Wayurikum ayate, na anawaonyesheni aya zake. Wayurikum ayate, na anawaonyesheni dalili zake. La'allakum ta'qilun, Huenda mkawa na akili. La'allakum ta'qilun, kwa ajili muwe na akili. Yakafanyika hayo, akafufuka aliyekufa, na baada ya miujiza yote hiyo kuiona, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik, kesha zikasusua nyoyo zenu baada ya hilo. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik, kesha zikawa ngumu nyoyo zenu baada ya hilo. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik, kesha zikasusua nyoyo zenu baada ya hayo yote mliyoyaona. Fahiya kalhijara, basi hizo nyoyo zenu ni kama vile mawe, au ashaddu kaswa, au ni zaidi kususua kuliko mawe, au ashaddu kaswa, au ni ngumu zaidi nyoyo zenu kuliko mawe. Yote hayo mmeyaona na hamkuwawidhika chochote. Kwa nini nyoyo zenu ni kali zaidi kuliko mawe? Kwa nini? Wa inna minal hijarati, na hakika katika mawe, lama yatafajjaru minhu al-anhar, yapo yanayobubujika ndani yake mito. Bubujika. Lama yatafajjaru minhu al-anhar, yapo yanayobubujika ndani yake mito, yapo yanayopasuka ndani yake mito, tofauti na nyoyo zenu. Wa inna minha, na hakika katika hayo mawe, lama yashaqqaqu, yako yanayopasuka, fayakhruju minhu almaa, yakatoka kutoka kwenye hayo mawe maji. Kwa hiyo mawe si magumu kama nyoyo zenu nyinyi Mayahudi. Wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah, na hakika katika hayo mawe lama yahbitu, yapo yanayoporomoka. Lama yahbitu, yapo yanayoanguka. Min khashyati llah, kwa ajili ya kumuogopa Mungu. Kwa hiyo mawe yana nafuu kwa ususuavu, kwa ugumu kuliko nyoyo zenu Mayahudi. Wama Allahu, na hakuwa Mwenyezi Mungu bighafilin amma ta'malun, ni mwenye kughafilika na yale mnayoyatenda. Yote mnayoyatenda na kuyafanya Mungu anayatambua. Afatatmauna, hivi mnatumai. Afatatmauna, hivi mwatumai, hivi mnatumaini nyinyi Waislamu, an yu'minu lakum, kuwaaminini. An yu'minu lakum, kwamba Mayahudi watawaamini nyinyi.
Waqad kana fariqun minhum, na hakika lilikuwa kundi katika wao. Waqad kana fariqun minhum, na hakika lilikuwa kundi katika wao Mayahudi. Yasmauna kalama Allah, wanayasikia maneno ya Mungu. Thumma yuharrifunahu, halafu wanayapotosha. Thumma yuharrifunahu, halafu wanayabadili. Min ba'di ma aqaluhu, baada ya kuyatambua vizuri. Wa hum ya'lamun, na wao wanajua. Wa idha laqul ladhina amanu, na wanapokutana na wale walioamini. Wa idha laqul ladhina amanu, na gurupu la Mayahudi wanapokutana na wale walioamini. Qalu amanna, wanasema tumeamini. Qalu amanna, wanasema tumeamini kuwa kweli huyu Nabii Muhammad ni mtume wa haki na katajwa katika vitabu vyetu. Qalu amanna. Wa idha khala ba'dhum, na pindi wanapokuwa faragha. Wa idha khala ba'dhum, na pindi wanapokuwa peke yao. Ba'dhum ila ba'd, wao kwa wao. Ba'dhum ila ba'd, wao kwa wao. Ba'dhum ila ba'd, baadhi yao kwa baadhi nyingine. Qalu, wanasema atuhadithunahum, hivi mnawazungumza wao. Atuhadithunahum, hivi mnawazungumza Waislamu. Bima fataha Allahu alaikum, kwa yale aliyowafungulieni Mwenyezi Mungu juu yenu. Bima fataha Allahu alaikum, kwa yale aliyowafungulieni Mwenyezi Mungu juu yenu. Vitabu vyenu vimetaja mambo Waislamu ambayo hawanayo. Liyuhajukum bih, ili waweze kuwajadili kwacho. Liyuhajukum bih, ili waweze kuwahoji kwacho, waweze kuwahoji kwa hilo. Inda rabbikum, mbele za Bwana wenu. Inda rabbikum, kwa kitabu kinachotoka mbele za Bwana wenu. Afala taqilun, hivi hamna akili? Awala ya'lamun, hivi hawajui Mayahudi, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu ya'lamu ma yusirrun, anajua yale wanayoyaficha. Hakuna kitu ambacho kinajificha kwa Mungu. Wama yu'linun, na yale wanayoyadhihirisha. Hakuna kitu kinajificha kwake. Anaendelea Mwenyezi Mungu kueleza habari za Mayahudi. Wa minhum ummiyuna, na katika wao ni ummiyuna, hawajui kusoma.
wala kusoma kinachoandikwa. Hawajui kusoma wala kuandika wala kusoma kinachoandikwa. La ya'lamuna alkitaba, hawakijui kitabu. La ya'lamuna alkitab, hawaijui Taurati. Illa amani, isipokuwa matumaini. Illa amani, isipokuwa tamaa tu za upuuzi. Wa inhum illa yadhunnun, wa inhum illa yadhunnun, na hawakuwa wao isipokuwa wanadhania tu. Wa inhum illa yadhunnun, nao hawana ila kudhania tu. Fawailun lilladhina, basi wele wao wale ambao. Fawailun lilladhina, basi wele wao wale ambao, basi ole wao wale ambao, basi adhabu kali itawathibitikia wale ambao yaktubuna alkitaba biaidihim, wanaandika kitabu kwa mikono yao. Thumma yaqulun, kisha wanasema. Thumma yaqulun, kisha wanadai. Hadha min indillah, hiki kinatoka kwa Mungu, haya yanatoka kwa Mungu, wakati wanasema uongo tu. Wawailun lahum, na wele wao, na adhabu kali ni yao. Mimma yaksibun, kwa kile wanachokichuma. Tendo la kuweka maneno yao binafsi ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Fawailun lahum, basi wele wao. Mimma katabat aidihim, kwa kile kilichoandikwa ni mikono yao. Wawailun lahum, na kuangamia ni kwao. Mimma yaksibun, kwa kile wanachokichuma. Waqalu, na wakasema. Waqalu, na wakasema Mayahudi, lan tamassana nnaru, hautotugusa sisi moto, hautotupata sisi moto, illa ayyaman ma'duda, isipokuwa siku maalum, isipokuwa siku chache. Sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu tulioteuliwa. Motoni tunakwenda kwa siku chache tu zinahesabika. Qul, waambie. Qul, sema. Attakhadhtum inda Allahi ahda, je, mmefanya mbele za Mwenyezi Mungu ahadi? Je, mmepata mbele za Mwenyezi Mungu makubaliano? Falan yukhlifa Allahu ahda, mkawa na uhakika hatokwenda kinyume Mwenyezi Mungu na ahadi yake. Am taqulun, au mnasema. Am taqulun, au mnasema tu, au mnasingizia tu juu ya Mwenyezi Mungu ma la ta'lamun, yale ambayo hamyajui? Tarjama ya aya 80, aya ya 80 kutoka aya ya 71 mpaka aya ya 80, tarjama iliyokuwa salama salimini. Baada ya tarjama hiyo sasa, naomba sasa tujikite kwenye kujaribu kubainisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kadri tulivyowafikishwa, tutakavyowafikishwa na kwa kadri ya muda wetu. Tukumbuke ya kwamba kutoka jana tunazungumzia habari za wana wa Israeli ambao ni watoto wa Yaaqub mtume, na aya zinaelezea kisa na amri ya kuchinja ng'ombe. Sasa naomba tubainishe kidogo kisa cha ng'ombe, tutakipa muda kidogo, tutakuja tukiseme mwisho kabisa, lakini naomba tujaribu kusherehesha habari zinazohusiana na kifo na kisa cha ng'ombe. Walipoamrishwa kwamba wachinje ng'ombe, wakauliza maswali mengi tofauti, na kila walipouliza Mungu akawafanyia ugumu. Na mara ya mwisho wana wa Israeli wakamwambia mtume wao Musa, bado katufanyia upelelezi tumtambue ng'ombe anayemkusudia Mungu tumchinje ni ng'ombe wa aina gani? Qala innahu yaqul, 71 Baqara, akasema hakika yeye anasema innaha baqaratun la dhalulun tuthiru al-ard, ng'ombe anayekusudiwa mumchinje enyi wana wa Israeli ni yule ng'ombe ambaye hatumiki kwenye kulima. Ha? Yule ng'ombe ambaye yeye ni ng'ombe wa kufuga tu na wa kula nyama, si pilau, halimi. La dhalulun tuthiru al-ard, hausiki na habari ya kilimo. Wala tasqi al-hartha, na wala hatumiki kwenye kumwagilia mimea, kwamba kazi yake anabeba maji, hapa kuna mimea, kuna mahindi au kuna mtama au kuna mpunga, anakuja kuumwagilia mpunga huo. Hafanyi kazi hiyo. Wanazidi kuwekewa wazi ng'ombe anayetakikana achinjwe. Wala tasqi lhartha musallamatun, ng'ombe huyo anayetakikana kuchinjwa musallamatun, amesalimika, safi kabisa, hana doa hata kidogo, hana baka. Swahili cha Kizaramo hicho, hana kibaka, hana kipaku, safi kabisa, musallamatun la shiyata fiha. Baada ya kupewa sifa hizi, ni ng'ombe mwenye vigezo hivi, wakamwambia mtume wao Musa alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wakamwambiaje? Alana ji'ta bilhaq, hivi sasa umekuja na maneno ya kisawasawa. Fikrun wala sikinda, awanum baina dhalik, Yuko kati na kati, rangi yake kadha, hana doa hata kidogo. Alana ji'ta bilhaq, hivi sasa tumekuelewa unachokikusudia. Wakafanyaje? Fadhabahuha, wakafuata maelekezo, amri walioambiwa wamchinje ng'ombe, kweli wakamchinja. Lakini Mungu anasemaje kuhusu wana wa Israeli walivyokuwa wakorofi, walivyokuwa wabaya? Wama kadu yafalun, ha? Na hawakukurubia kulifanya hilo, na walikuwa mbali na kufanya hilo, walikuwa hawako tayari. Sawa, mtume wao amesema, Mungu anasema kutatua changamoto mliokuwa nayo, chinjeni ng'ombe. Kwa ubishi wa Waisraeli wakaanza kuuliza uliza, ng'ombe wa aina gani, yuko vipi, ana nini? Eh bwana, mshaambiwa chinjeni ng'ombe, chinjeni tu. Lakini wakorofi, waharibifu, hawana heri hata siku moja. Na wenyewe Wazaramu wana maneno yao, wanasema mragurakoma, mragurakoma matokundu karicha. Ukishakuwa kichaa, ukishaugua ugonjwa wa kichaa, basi macho kundu yatabaki, macho kuwa mekundu yatabakia tu. Yaani athari za ukichaa utakuwa upo tu. Sasa wana wa Israeli mnaowaona leo ni athari za ukichaa wa babu zao. Waisraeli mnaowasikia leo na kuwaona leo, yale yote waliokuwa nayo ni mragurakoma, mragurakoma matokundu karicha, ni ukichaa ule ule wa babu zao, ukatili ule ule, ubishi ule ule, kupenda mivutano kule kule. Mbele za Musa alayhi wa ala nabina wa immatina afdalu salati wassalam, miujiza ya kutisha wanaiona wazi wazi. Musa ananyanyua fimbo anaipiga bahari, bahari inapasuka. Haya, twendeni, piteni. Wana wa Israeli wanasema hatuwezi kupita, hii njia ina tope, tutatembeaje? Tunaweza tukazama. Eh bwana, mtume wa Mungu ndo anasema piteni. Haya, Musa anatoa amri, Mungu hebu ikaushe njia. Unakuja ubaridi, njia inakauka safi kabisa. Wanasema sasa we are ready to move, tuko tayari kuanza safari. Njia 12 zimepasuka. Watoto wa Lawi wanapita hapa, watoto wa Yusufu, watoto wa Yahudha, watoto wa Binyamin wanapita hapa. Lakini sasa mbona kila njia imezungukwa na maji? Yasije maji yakafinika ndugu zetu kawa hatuonani. Tunataka tuonane wakati tunapita. Sawa. Musa akachukua fimbo yake akaipeleka huku na kule, maji yakashuka chini, wakawa wanatembea wanaonana. Wamevuka salama salmini, wanafika wanaona kuna watu wanaabudu sanamu zuri linapendeza. Wanamwambia Musa, kwa nini utengenezee kaungu kama haka na sisi tukaabudu? Haya, imetokea changamoto kwenye jamii, wamevutana, nani kamuua huyu mtu? Musa anasema Mungu wangu yule yule aliyewavusha, anasema chinjeni ng'ombe. Ilikuwa ni wajibu wao wachukue ng'ombe tu wachinje, lakini maswali yakawa mengi, na mwisho wa yote walikuwa hawako tayari kuchinja. Ndio Mungu anasemaje? Wama kadu yafaalun, na hawakukurubia kulifanya hilo, walikuwa bado wabishi. Na ndio huu ubishi unaowaona leo kwa wana wa Israeli.
Kutoka kipindi cha Musa alayhi salam, baada ya kuwa Yusuf ni mtawala wa Misri, wana wa Israeli wakatoka na baba yao Yaaqub wakenda mpaka Misri. Walipofika wakamsujudia Yusuf kama inavyotueleza ndoto yake. Nimeona nyota 11 na jua na mwezi vinanisujudia. Yakobo akamwambia mwanawe Yusuf, ndoto yako usiwaeleze ndugu zako, watakufanyia hasadi, watakupiga zongo. Hasadi zimeanza zamani, Sheikh. La taqsus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida. Watakupiga misekule. Lakini unajua utoto bwana, hakuelewa falsafa ya baba kumkataza. Kwenye story huko wanatembea, akaeleza ndoto yake, na kweli wakamchukua kenda wakamtia kisimani kule, poto mbali afe. Mungu akamuokoa kwa sababu ana mission maalum anayoitaka. Kwa hivyo kutoka kipindi wana wa Israeli wametoka kwenye ardhi ya Kanaan na kuelekea Misri, na baadaye kuja Musa kama muokozi wao, wakarudi tena Palestine, wakatakiwa waingie ndani ya ardhi ya Palestina, wakakataa. Wakamwambia Musa, Palestina kuna watu wana nguvu, Mapalestina ni maji kubwa, wana miji mili, sisi wenyewe ni wadogo wadogo, mili yetu midogo midogo, kina Netanyahu, mili yetu haina nguvu. Idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaidun, nenda wewe na Mungu wako mkapigane, sisi hatuko tayari. Au wana wa Israeli, Sheikh. Mungu akawapa adhabu. Sasa mtatembea kwenye hili jangwa hili miaka 40, mtakwenda na kurudi, hamna kwenu. Haya, Mungu akawaletea chakula mana na salwa. Pia wakamjadili Mungu, e Bwana Mungu, tumechoka, kila siku mkate, kila siku wasali, kila siku Blue Band tu, tumechoka. Hebu tubadilishie vegetables, tupate mboga mboga kidogo, tupate matunda, tupate vitunguu maji, vitunguu saumu, Na Mashariki ya Kati katika vyakula muhimu na vitunguu maji. Chakula wenzetu hawali mpaka kuwe na kitunguu, na kitunguu kina siri kubwa. Na lau akina mama wangejua siri ya kitunguu maji, wangevipanda vitunguu chini ya vitanda vyao wakawapa waume zao. Naomba salawati. Sheikh Mwamba ambaye amesoma Misri anajua zaidi wa Misri vipi wanavyolima vitunguu maji. Kitunguu kikubwa kama ngumi yangu au zaidi ya ngumi yangu. Chakula kikiwepo lazima kiwepo na kitunguu. Wana wa Israeli wakasema tunataka na vitunguu pia tupate. Mungu anambia nendeni Misri huko, nendeni zenuni. Pointi muhimu is, kutoka kipindi hicho wana wa Israeli hawakuwa na mji tena. Yatihuna fil ardh, watazunguka tu katika ardhi, na kama ni kwao basi warudi kwa babu yao. Babu yao nani? Ibrahim alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hivyo kinachotokea leo Mashariki ya Kati, kupatikana gurupu linaloitwa wana wa Israeli na wakadai Palestina kwamba ni ya kwao. Kwa kweli hii ni siasa, Si uhalisia. Hii ni siasa na ukorofi na sio uhalisia. Uhalisia kwa babu yao mkubwa ni Ibrahim, babu yao mdogo ni Ishaka, ambaye ndio aliyehamishwa Palestina. Babu yao aliyozaliwa Palestina ni Yaqub aliyeitwa Israeli. Na katika kuishi kwao wana wa Israeli waliishi kujitenga, na hata walipokuwepo Palestini watu wakijua kwamba Palestini ni ardhi ya Kanaaniyin na sio ardhi ya wana wa Israeli. Na uhalisia wa leo kilichopo Palestina ni nini? Ni Mayahudi wa Marekani. Asilimia kubwa ya Waisraeli walioko pale ni Mayahudi wa Marekani, ni Mayahudi wa Rusi, ni Mayahudi kutoka Ulaya, ni Mayahudi kutoka africa, Mafalasha, Ethiopia, ndio walioko pale. Kwa hiyo kwa ibara nyingine, kilichotokea pale, walikusanywa Mayahudi kutoka Ulaya, Marekani, Urusi na africa na sehemu nyinginezo pale, wakaenda kutengeneza nchi ya kudai, sio nchi yao. Huu ndio uhalisia ambao hausemwi na hausemeki. Naomba niseme tena hapa, uhalisia ambao hausemwi na hausemeki. Mwenye akili, mwenye macho ambiwi tazama. Ole wako uyaseme haya, wailul laka, kila balaa litakupata. Ndicho kilichopo. Kwa hiyo ni ukorofi ule ule wa babu zao. Alafu la mwisho zuri la kulitambua hili, kuna tofauti ya Uyahudi na Mayahudi na wana wa Israeli. Na hii pointi muhimu, pamoja na kwamba muda wangu hauniruhusu, lakini naomba nimalizie pointi muhimu mno. Kuna tofauti ya Uyahudi na Mayahudi na wana wa Israeli au na Waisraeli. Tunapozungumzia Banu Israil au wana wa Israel, tunazungumzia familia, tunazungumzia kizazi cha Nabii Yaqub, kama vile tunavyozungumzia kina nani? Kama vile tunavyozungumzia masharifu. Tunapozungumzia masharifu tunakusudia nini? Tunakusudia kizazi cha nani? Cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
ambapo ukiwafuatafuata hao masharifu mwisho watakupelekwa kwa Hussein au Hassan, alafu wataguta kwa Fatima Zahra, kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo wana wa Israel au Waisraeli ni kama kusema masharifu. Ukiwafuatilia fuatilia wana wa Israeli, mwisho wanakwenda watakupeleka kwa Lawi, watakupeleka mpaka utakwenda kwa Yaaqub, mpaka utakwenda kwa Yaaqub. Kizazi hiki cha Yaaqub sasa ndicho kinachoitwa wana wa Israeli. Masharifu, ndugu zangu wapendwa, je, masharifu ilikuwa inastahiki wawe mashia? Ndivyo sivyo? Ilikuwa inastahiki masharifu wawe mashia, lakini masharifu kuna mashia, kuna masuni, ndivyo sivyo? Kuna maibadhi.
Sunna pia wapo masharifu wakina Kishki, si ndio bwana? Wapo. Bali mpakani mwa Palestina na Lebanon kuna kijiji kizima cha masharifu ni Wakristo. Na hivyo hivyo wana wa Israeli wako Mayahudi, wako Wakristo, wako Waislamu. Mayahudi, Yahudi ni dini, Uisraeli ni kabila, kama vile usharifu, kama vile Uislamu na Ushia kama nilivyosema. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.